Karibu sana kwenye YouTube channel ya kupendwa kabisa ya Ticha Nyalusi. Leo tujifunze kitu kimoja. Mara nyingi hii video ya Kiingereza ipo. The English version of this video is in the description below. This is Swahili version. Now, kwenye hii video kama unataka ujifunze hizi formula kwa njia rahisi zaidi, nitakuelekeza vitu vichache. Hapa pana figure, yani figure maana yake maeneo yaliyopo hapa. Hapa panaitwa eneo, hapa panaitwa mzingo. Umeona? Hapa tunatumia neno r, tunamaanisha nusu kipenyo. Kimetoka kwa Kiingereza maana yake radius. Hapa tunatumia d maana yake kipenyo kamili. Imetoka kwenye Kiingereza inaitwa diameter. Umeona? Sasa hizi formula ukiangalia vizuri utaona hapa nimetumia r na hapa nimetumia r na hapa nimetumia r na hapa pia nimetumia r na kwenye eneo. Kumbe formula zangu mimi kwenye eneo nitaweka r mwanzo mwisho. Na kwenye diameter, kwenye mzingo nimeweka tu d which is diameter, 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 diameter. Hii inamaanisha nini? Hapa kwenye diameter sio kwamba siwezi kutumia r, ninaweza, lakini ili formula yangu iwe rahisi nitaweka diameter. Umeona eh? Sasa tuelekezane vizuri kidogo kidogo. Hapa kwenye r, kwa mfano hii ni eneo la duara. Ni ukitumia tu pi r kipeo cha pili unapata majibu. Sasa kumbe ikiwa nusu ya duara manake ni pi r kipeo cha pili umegawanya kwa mbili. Si duara lote ile hapo umeligawanya kwa mbili, ndio umepata nusu yake. Umeona? Kwa hiyo nusu ya hii formula ndio nusu ya nusu duara pia. Ushanisoma eh? Kwa hiyo rahisi sana. Haya, baada ya upana hii hapa inaitwa robo tatu ya duara. Robo tatu ya duara. Sasa kwa Kiingereza inaitwa robo tatu sector au inaitwa three quarter sector. Robo tatu ya duara. Umeona? Sasa hii robo tatu ya duara, robo tatu maana yake tatu ya nne. Sasa tatu ya nne ya nini? Ya formula. Umeona? Kumbe ni tatu ya nne ya formula yangu ya pi r square. Mambo ni rahisi sana. Haya, tuingie kwenye hii ya nne hii ambayo ni moja ya nne, 1 over 4, ambao wenyewe wanaita robo duara, robo ya duara. Sasa robo ya duara ni kumbe ni robo ya pi r square. Umeona? Kumbe ni 1 over 4 of pi r square, ni robo ya pi r square. So mambo ni hivi tu. Angalia, ni pi r square ya kitu kizima, pi r square ya nusu, umeona? Ni nusu. Pi r square ya tatu ya nne, pi r square ya moja ya nne. Umeona vitu vilivyo rahisi? So mambo yanaenda rahisi namna hiyo. Tuhamie kwenye upande wa pili unaitwa mzingo, kwa Kiingereza unaitwa circumference. Kutafuta mzingo tunatumia herufi D, sio kwa kuwa R haiwezekani, inawezekana ili tufanye mambo yawe rahisi hii. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa kwenye mzingo inabidi niwe nachora kidogo kwa sababu kidogo inaweza kukuchanganyamo. Sasa mzingo kama mzingo formula yake ni pi d. Kumbe pi d maana yake mzingo. Sasa ukiangalia chini yake nusu ya mzingo tungependelea iwe tu pi d gawanya kwa mbili. Si ndivyo? Sasa ubaya ni kwamba kuna hichi kimshale hichi, yani iko hivi. Kama umenielewa mara ya kwanza, maana yake duara hili lote lina pi d. Sasa ikiwa mzingo wake nusu, watu wengi wangesema tu ni hii pi d tugawanye kwa mbili ili tupate nusu yake ambayo itakuwa ipo hivi, si ndio? Sasa ubaya tumejumlisha d kwa sababu tumejumlisha hii hapa hii hapa hii ndio imezalisha d huku. Kumbe inabidi uchukue hii arc peke yake ugawanye kwa mbili, ugawanye kwa mbili utapata hii kitu peke yake. D ni huyu na huyu, unamjumlisha ili upate mzingo wa hapa na d. Shanisoma eh? Mambo ni rahisi sana. Haya, tuende kwenye 3 over 4 au quarter. 3 quarter. 3 over 4 kifupi ni kwamba ni 3 over 4 ya d. Si ndivyo? Sasa 3 over 4 ya d, kwa nini tumeongeza d hapa? Kwa sababu kuna hii takataka. Hii ni r jumlisha r. Sasa unakumbuka r jumlisha r ni r zikiwa mbili. Radius zikiwa mbili ndio inakuwa nini? Diameter. Yaani hii hapa. Tuseme hivi. Hapa ni katikati. Hapa mpaka hapa ni r. Nikiongeza r nyingine napata diameter. Umesoma eh? Kumbe r ongeza r ni diameter. Ni hii 3 over 4 ya pi d jumlisha r jumlisha r ambayo ni jumlisha d. Kumbe ni 3 over 4 ya pi d jumlisha d. Maana mambo yalivyo rahisi haya. Tumalizie na hii quarter na 1 over 4 au wanaita kwenye quarter cycle au quarter sector. Sasa hii chiki sector kina pi, tunasema tu ni pi d yenye over 4, yani ni 1 over 4 ya pi d.
Lakini inabidi tujumlishe d y kwa sababu r ukiongeza r, jibu langu ni r zikiwa mbili ambao ni d. Hivyo umenipata? Yaani r ongeza r ni d, kumbe ni 1 over 4 pi d plus d. Umeona? Moja ya nne ya pi d ambayo ndo mzingo wa haka peke yake jumlisha r jumlisha r ambayo ndo unapata d yenyewe. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio njia rahisi ya kukariri formula. Kama kweli wewe umenielewa, unaweza funga macho ukikumbuka tu huyu na huyu, kazi imeisha. Mambo yanakuwa rahisi. Bwana, naitwa Mwalimu Nyalusi, unawezaje sasa kusubscribe? Tukutane kwenye video ijayo. Wewe, bye bye.